Karibu sana ndugu mpendwa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Siri, na hii ni DMendTV, tuweze kufahamu siri kubwa ambazo zipo kwenye mafanikio. Na wewe kama unahitaji kuweza kufanikiwa ama kupiga hatua fulani katika maisha yako, basi ni vyema siri hizi ukaweza kuzifahamu, zitakusaidia sana. Lakini pia ni muhimu kuhakikisha unaziishi ama zinakuwa kama sehemu ya tabia yako, na hii itakufanya uweze kupiga hatua ya tofauti ama hatua ambayo inaweza ikawa ni kubwa. Jambo la kwanza kabisa kuweza kulifanya maishani mwako ama kuweza kuliweka kama tabia yako, inatakiwa uweze kuishi ndani ya mapato yako. Yaani tunasema hakikisha 20% basi moja kwa moja hiyo inakuwa ya matumizi, lakini asilimia nyingine 80 inaweza ikatumika kuweza kufanyia saving ama tunasema ukaweka akiba kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo hakikisha unaishi ndani ya uwezo wako wa kimapato. Yaani mfano kama vile umepata 10,000, basi katika 10,000 hebu tumia hapo 2,000, ama tunasema tumia kiasi kidogo sana ambacho kinaweza kikabakiza akiba nyingine, na hiyo akiba nyingine ukaweza kuitunza sehemu, na hii itakuwa imekusaidia sana katika hali ya kuhakikisha unakuwa na akiba ambayo ikitokea kuna dharura unaweza ukatumia akiba hiyo ambayo imebakia, ama unaweza ukatumia kuwekeza katika miradi tofauti. Nzuri zaidi ni kuwekeza katika miradi ambayo inakuwa ni ya kuzalisha. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha unaishi ndani ya uwezo wako wa kimapato. Usitumie kiasi kikubwa sana kuliko kipato ambacho unapata. Hii inaweza ikakudidimiza ama ikakurudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hakikisha unatumia vizuri mapato ambayo unayapata, lakini pia unakumbuka kuweza kuweka akiba ama unawekeza zaidi kwa ajili ya kuendelea kuzalisha mapato mengi zaidi. Kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuzingatia ni kwamba inatakiwa usiwe ni mtu wa kucheza kamari. Kuna watu ambao wanajihusisha kwenye kamari za aina tofauti, inaweza ikawa ni kubeti na vitu kama hivyo. Ndiyo, ni kuzuri, kuna faida zake wakati mwingine, lakini usiendekeze sana, kwa sababu hii inaweza ikakuingiza kwenye hatari kubwa ya kupoteza kiasi kikubwa cha mapato ama kiasi kikubwa cha fedha. Mtu ambaye ameanzisha huo mfumo anajua kwamba anaweza akapata pesa nyingi kupitia watu ambao wanaamini katika swala zima la kubeti ama tunasema kucheza michezo ambayo inakuwa ni ya kamari. Kwa hiyo usitegemee kamari kama sehemu yako ya kujipatia mapato. Fanya kazi ambazo zinaweza zikawa za uzalishaji zaidi ama za kukuongezea we mapato, na hii inaweza ikakuweka pazuri zaidi. Kwa hiyo usitengeneze mazingira ambayo utakuwa ukiishi kwa kutegemea kamari ama tunasema bahati ambazo zinapatikana katika michezo mbalimbali ya kubahatisha. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu wa kujifunza kitu kipya kila siku ama kila wakati. Inawezekana ni kuweza kuongeza ujuzi fulani katika jambo fulani, ama kuweza kusoma kitu fulani, ama kuweza kujifunza kitu kipya ambacho kinaweza kikakusaidia we baadaye ukajiwekeza ama ukaweza kufanya kitu cha tofauti ambacho kikakusaidia kuweza kutengeneza mapato ama kuongeza fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinakuwezesha wewe kujipatia fedha zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu wa kujifunza kila wakati vitu vipya, badilisha ujuzi wako, usiishie pale pale ambapo umeishia, bali ongeza elimu yako. Ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukaweza kuwa na ujuzi fulani ambao utakuwezesha wewe kuweza kujiwekeza katika mazingira tofauti, lakini pia ukaweza kufanya vitu vingi na vikubwa. Lakini pia jambo lingine ambalo inatakiwa uweze kulizingatia zaidi ili uweze kupiga hatua za kimafanikio ama upige hatua fulani katika maisha yako, inatakiwa uweze kusahau vitu ambavyo vinahusiana labda na TV ama vitu ambavyo vinahusiana na kuspendi muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Embu punguza muda mwingi kutazama mitandao ya kijamii ama muda mwingi kuweza kutazama zaidi TV, kwa sababu inaaminika kwamba zaidi ya 63% wengi wao wanatumia muda mwingi sana katika kuangalia TV, na hii inawakosti sana kwenye maisha yao, wanachelewa kuweza kufanya majukumu ambayo yanakuwa ni ya msingi ama ya muhimu. TV iweze kuwa na muda wake ama mitandao ya kijamii iweze kuwa na muda wake maalum, na huo muda inatakiwa usiweze kuwa mwingi sana, uwe ni muda ambao ni mchache, kwa sababu ukitumia muda mwingi kwenye kuangalia TV, sasa wakati mwingine unaweza ukaacha kufanya kazi zako za muhimu kwa ajili ya kwenda kufuatilia kile kipindi ama kuendeleza kufuatilia lile jambo ambalo linakuwa linaendelea kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na ratiba maalum, lakini pia iwepo sababu maalum ya wewe kuweza kuangalia hiyo TV ama kuangalia kipindi fulani. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii pia uwe na muda maalum ambao utakuwa labda unafuatilia kitu fulani Ama unaangalia kitu fulani ndani ya muda mchache kisha unaondoka unaendelea na majukumu mengine. Lakini ukiona kwamba unagandana zaidi na kioo chako cha simu ama kioo chako cha TV, hii inakuweka hatarini zaidi katika kundi la watu ambao kimsingi wanaweza wakafeli vibaya sana katika mfumo wa maisha yao. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unajua kucontrol hisia zako, ama tunasema unajua kujiendesha na kujiongoza katika swala zima la kihisia. Pindi ambapo inatokea labda kuna mtu amekuchokoza ama kuna mtu labda amesema kitu kibaya ama labda kuna mtu amekuumiza, inatakiwa uweze kuchukulia zile hisia katika mazingira ambayo yanakuwa hayaathiri majukumu yako mengine ama kazi zako nyingine. Hii ni kitu ambayo huwa inawakosti watu wengi. Unakuta labda ameachana na mpenzi wake ama labda mpenzi wake amemfanyia kitu fulani, anaacha kabisa hata kufanya kazi. Yani anaona kabisa kwamba hata kazi siwezi nikafanya, na hii ni kwa sababu ninapitia maumivu haya ya mahusiano, mapenzi na vitu kama hivyo. Hichi ni kitu ambacho kinaharibu zaidi ama kinadidimiza zaidi watu wengi, wanajikuta wanashindwa kuweza kufanya majukumu yao ya kila siku ambayo yameshikilia muhimili wa maisha ama tunasema ndio uchumi wenyewe. Kwa hiyo unakuta anaacha kufanya kazi zile ambazo zipo ama kazi zile za muhimu, na hii ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kimeumiza wao kihisia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajua kubalance hisia zako ama utajua kujiongoza katika swala zima la kihisia ili uwe una uwezo wa kufanya mengi zaidi na makubwa zaidi katika kazi ama katika vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vya muhimu zaidi. 94% ya watu ambao tayari wamekwisha piga hatua ama tunasema ni matajiri ni watu ambao wanajua kuziongoza hisia zao, hawaruhusu mazingira mengine, mfano kama vile kuumizwa ama labda kusemwa vibaya ama vitu vingine kuweza kuingilia katika kazi zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wamekifaulu, na hii inawafanya wao kuweza kuwa na muda mwingi zaidi kufanya kazi kuliko kufuatilia mambo ambayo yanaweza yakawa hayana umuhimu wakati mwingine kwa muda huu ama kwa wakati huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini. Ukiona kwamba unashindwa kuweza kucontrol hisia zako ama unashindwa kuweza kujiongoza kwenye hisia zako, hii inaweza ikakufanya ukarudi nyuma sana, na hii ni kwa sababu utaacha kufanya kazi ama utaacha kuendelea na majukumu ya muhimu na kufuatilia kile kitu ambacho kinaweza kikapoteza muda wako zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia kupiga hatua mpya katika maisha yako, lakini pia kuweza kuongeza thamani, inaweza ikawa ni utajiri na vitu kama hivyo, mafanikio na mambo mengi, ni kwamba inatakiwa uweze kuwa na network ama tunasema uweze kushirikiana na watu mbalimbali tofauti tofauti, ama tunasema tengeneza mazingira ambayo utakuwa na connection za watu tofauti tofauti. Hawa watu wanaweza wakawa ni wateja wako pale, wanakuja kuchukua huduma fulani dukani kwako, ama wanafuatilia kipindi chako, ama wanafuatilia kitu chako. Hebu tengeneza mazingira ya kuweza kufahamiana nao zaidi, na hii inaweza ikakuwezesha kupata fursa mpya kutoka kwao, ama wao wanaweza kukuunganisha na mazingira fulani ukaweza kupata fursa mpya ambayo ikakuwezesha wewe kuweza kutengeneza kipato zaidi ama kuongeza fursa kubwa zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia hakikisha kwamba unajaribu kuonyesha mchango wako kwao ili na wao waweze kuwa na hamasa na wewe, lakini pia waweze kuhakikisha wanashare kile kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha una connection nzuri na watu tofauti, na hii inaweza ikakutengenezea mazingira mazuri na makubwa zaidi ya kuweza kupata fursa fulani, ama ukianzisha kitu kikaweza kupata support kubwa, na hii ni kwa sababu tayari una watu ambao wanaweza wakasimama kuweza kusapoti katika kile kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakusaidia wewe wakati mwingine kupiga hatua fulani ama kuongeza kitu fulani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa usiende kinyume na utaratibu wa kazi yako ama biashara ambayo unafanya. Kama tayari umekwisha gundua kwamba muda fulani ama wakati fulani natakiwa niweze kusimama kwenye hichi kitu ama nitumie muda wangu kwenye hichi kitu, basi hakikisha hauendi kinyume na huo utaratibu, fuatilia huo utaratibu vizuri, na hii itakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kuweza kufanya kazi kwa ubora zaidi ama tunasema kwa ukubwa zaidi na kuongeza mapato yako. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye utatumia muda mwingi kufanya vitu vingine ambavyo viko kinyume na utaratibu na ile kazi husika ama biashara ambayo unayo. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha unajali muda wako wa kazi, unajali kile kitu ambacho unacho kwenye mfumo wa maisha yako.
Lakini pia kizingatie zaidi. Hii inaweza ikakufanya upige hatua kubwa zaidi, lakini pia uongeze hata malengo ambayo kimsingi unaweza ukayatimiza kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini na ukiweke kama tabia yako, inatakiwa uweze kuseti mipango ama tunasema uwe na malengo na wala sio matamanio. Unakuta kuna mtu anasema mimi natamani nikifikia umri fulani ama baada ya miaka fulani ama baada ya muda fulani nitafanya kitu fulani. Sasa hii nitafanya sio nzuri sana kwa sababu inakuchelewesha. Bali wewe sema ya kwamba sasa hivi ninafanya hichi kitu niweze kufika kwenye hatua fulani. Yaani unakuwa tayari una lengo fulani la kuweza kutimiza kwa wakati huo, unalitimiza kwa wakati, lakini pia unahakikisha kwamba lile lengo limekamilika ama kweli limeisha kuwa ni kitu halisia kabisa ambacho kinakuingizia pengine mapato ama kimetengeneza fursa kubwa ya ajira kwako. Kwa hiyo sio ni mtu ambaye unaishi katika hali ya kusema ninatamani, ninatamani, nitafanya, nitafanya. Hapana. Hii inakupotezea muda, lakini pia inazidi kushusha kiwango chako cha kujiamini katika kufanya kitu ambacho inatakiwa uweze kukifanya kwa wakati fulani ama kwa muda fulani. Kwa zaidi ya 70% ya watu ambao wamefanikiwa ama tunasema tayari ni matajiri wao, wamepiga hatua fulani katika maisha yao, ni kwamba walikuwa wanaseti mipango ama wanaseti malengo na sio ya kwamba ninatamani na sio matamanio. Yaani tayari wao walikuwa wamesha seti malengo na sio matamanio. Kwa hiyo unakuta anapopambana ama anapopigana ama anapotafuta, anatafuta kwa ajili ya kutimiza yale malengo makubwa ambayo anayo na wala sio kutamani. Ukiwa unasema kwamba ninatamani, ninatamani, utaishia kwenye kutamani, alafu mwisho wa siku nguvu hiyo ya kupambana inakuwa haipo, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye umeendekeza matamanio kuliko kufanya kile kitu kwenye uhalisia ama lengo liweze kukamilika. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini zaidi, inatakiwa usiweze kutengeneza mazingira ya ushindani. Afanya kitu ambacho unaona kiko ndani ya uwezo wako, ama tunasema ishi ndani ya nguvu yako ambayo kimsingi unayo. Usiishi kwa kuweza kushindana na mtu ama kutamani kufanya kitu kwa ajili ya kumkomesha fulani ama kwa ajili ya kumkomoa mtu mwingine. Hii ni kitu ambayo inaweza ikakudidimiza sana ama ikakurudisha nyuma. Wanasema ni vizuri ukaiga kazi kuliko kuiga matumizi. Pengine mwenzako anatumia sana, sasa na wewe unataka ukashindane naye katika swala zima la kutumia sana. Kumbe mwenzako anafanya kazi ambayo labda pengine kwa mwezi inamuingizia milioni 1. Wewe unafanya kazi ambayo kwa mwezi labda inakutengenezea 100,000, 200,000 ama 300,000. Hiyo ni pesa ambayo ni ndogo sana. Sasa huwezi ukashindana na mtu ambaye anatengeneza mamilioni ya fedha ama mabilioni ya fedha. Kwenye swala zima la kushindana kimatumizi katika masuala haya ya kifedha ama kiuchumi, sio jambo ambalo linaweza likakufanya wewe ukapiga hatua, hapana. Bali kinachokufanya wewe upige hatua ni ile nidhamu ambayo utajitengenezea wewe mwenyewe, lakini pia kuishi katika mazingira ya nguvu yako ambayo unayo, ya kwamba unakubali ya kwamba mimi kipato changu ni hichi, nitafanya kitu ama nitatimiza malengo kulingana na kipato nilichonacho, na wala sio nifanye kitu kwa ajili ya kumuonyesha fulani ama kumkomoa fulani, na wakati mapato yako ambayo unaingiza ama ambayo unayatengeneza ya chini zaidi ya kile kitu ambacho mwingine anafanya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo huwa wanafanyaga matajiri ambao wanahisi ya kwamba tayari wamekwisha fanya vitu vingi sana. Sasa ni wakati wa kuweza kuonyesha uwezo wao wa kifedha na vitu kama hivyo. Sasa kwa wewe ambaye unajitafuta kwenye ramani ya mafanikio, vitu kama hivi inatakiwa uweze kuviepuka. Usiishi kwa ushindani ama kwa kushindana na mtu. Fanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, na hii inaweza ikakufanya ukapiga hatua kubwa zaidi katika maisha kuliko kuanzisha ushindani. Ushindani unaweza ukamaliza nguvu yako mapema, ama tunasema unaweza ukamaliza kipato chako mapema, mwisho wa siku ukabaki mtupu ama ukabaki hauna chochote tena. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho ili uweze kupiga hatua tofauti ya kimafanikio ama uweze kupiga hatua kubwa katika mfumo wa maisha yako, inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaongea kidogo alafu unasikiliza zaidi. Yaani kama kuna kitu ambacho ni cha kujifunza, basi hakikisha unakuwa ni mtu wa kujifunza zaidi kuliko kuonyesha we ni mjuaji. Asilimia kubwa ya wajuaji wengi wanakuwa ni waongeaji sana. Sasa usiwe mwongeaji kupitiliza, bali inatakiwa uweze kuwa msikilizaji ili uweze kujifunza vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza vikawa pengine ni fursa ama vinaweza vikakuinua katika kitu fulani ama vinaweza vikaongeza thamani katika kitu fulani. Punguza kuongea sana, kwa sababu kupitia kuongea sana hii inaashiria ni kiasi gani una kaujinga ndani yake. Inatakiwa usiwe ni mtu mwongeaji kupitiliza, uwe ni mtu wa vitendo zaidi kuliko Kuongea ambako kumepitiliza. Watu wengi ambao wamefanikiwa ama ambao wanapiga hatua kwenye maisha yao wanaishi katika hali ya kufanya vitu na sio kuongeaongea vitu. Hiyo ishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya kufanya zaidi kuliko kuongea zaidi ama kuongelea zaidi. Ni sawa sawa na wale watu ambao unakuta labda wanapiga story ya kwamba fulani amepiga hatua, fulani kafanikiwa, fulani, lakini yeye unakuta hakuna kitu ambacho labda anakifanya ama tayari amekwisha kianzisha ambacho kinaweza kikawa kinamuingizia hata 200 300, lakini yuko pale kwa ajili ya kuweza kujadili mafanikio ya mtu mwingine ama hatua za mtu mwingine. Sasa hichi ni kitu ambacho kinamlia huyu mtu muda ama tunasema kinampunguzia kasi yeye mwenyewe binafsi, na anaona ya kwamba kufika kule inaweza ikawa ni ngumu zaidi, na hii ni kwa sababu anaamini ya kwamba wale watu waliofika kule ndio tayari walikuwa na bahati kwenye maisha, ama labda kuna vitu fulani walivifanya vilivyokuwa vikubwa vikawafanya wao waweze kuwa kule, lakini kimsingi unakuta hapana, bali na wao walianzia chini sana tena sana, na wakaweza kufika kwenye hatua zile, na hii ni kwa sababu ya nidhamu waliokuwa nayo kwenye maisha, lakini pia kujituma kwao kukafanya waweze kufika kule. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia uweze kufanikiwa, punguza watu ambao wanakuwa ni sumu. Hawa watu tunasema ni watu hatarishi, yani yuko pale kwa ajili ya kuweza kunyonya nguvu yako, yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha anatumia vibaya mapato ambayo unayo, ama tunasema anakuweka hatarini zaidi kwenye kupotea kwenye ramani ambayo kimsingi inatakiwa uweze kuwepo. Kwa zaidi ya 86% ya watu ambao kimsingi wamefanikiwa, wao hawakuweza kujihusisha na watu ambao ni wabaya kwao, ama tunasema watu ambao ni sumu. Hawa watu sumu, anaweza akawa ni rafiki, anaweza akawa ni mpenzi, anaweza akawa ni ndugu, lakini wanakuwa na tabia fulani ambazo zinakuwa zinainyonya nguvu yako. Na nguvu hii inanyonywa katika swala zima la kimapato. Unaweza ukajikuta unafanya vitu kwa ajili ya kuwaridhisha wao zaidi ama kwa ajili ya kuwafurahisha wao. Sasa hichi ni kitu ambacho kinakupoteza wewe kwenye ramani ama kinafanya wewe nguvu yako ya uchumi inazidi kushuka. Kwa hiyo hawa watu inatakiwa uweze kuwaweka pembeni ili uweze kufocus kwenye kile kitu cha maana, ama tunasema ni watu ambao wanaweza wakawa wanakutengenezea mazingira ambayo muda mwingi ukawa unapiga sana story, ama muda mwingi ukawa unakaa kuweza kudiscuss mambo ambayo yanaweza kawa hayana umuhimu. Hawa tunasema ni watu sumu ambao ukiwaendekeza sana unaweza ukajikuta miaka inakwenda ama umri unakwenda hujai kufanya kitu ambacho kikakutengenezea 200 yako ambayo ikaingia mfukoni na ukasema kwamba sasa nimefanya kitu ambacho ninaweza nikajivunia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini na mazingira ya watu ambao wanakuwa ni sumu ama watu ambao wanaweza wakawa ni hatarishi katika swala zima la mfumo wa maisha yako. Tafuta watu ambao wanaweza wakakupigisha wewe hatua ama ukajifunza jambo kwao, alafu mwisho wa siku ukaingia katika kutafuta fedha ama kutafuta maisha moja kwa moja. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuzingatia ili uweze kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako na kufanikiwa, inatakiwa usiwe ni mtu wa kukata tamaa. Haijalishi hicho kitu hakijaonyesha maendeleo, ama tunasema haijalishi hicho kitu ambacho kimeanzia chini zaidi ama kimeanza katika hali ya udogo. Fanya zaidi na zaidi, wewe endelea kufanya tu huku ukiwa na subira kubwa, lakini pia ukiwa na imani kubwa ya kwamba ipo siku kitaleta matokeo ama kitaleta majibu ambayo yanaweza yakawa ni ya mafanikio zaidi. Kwa hiyo inatakiwa usiwe ni mtu wa kukata tamaa. Asilimia kubwa wengi huwa wanakata tamaa. Unakuta kuna kitu ambacho ameanza kukifanya lakini amefikia kwenye hatua fulani anahisi ya kwamba kama hawezi kukifanya zaidi ama hawezi kuendelea kukifanya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufocus ama inatakiwa uweze kuweka umakini wako katika kitu ambacho unakifanya zaidi, na hii inaweza ikaja kukulipa huko baadaye. Hata kama hutoona matokeo sasa hivi, matokeo yake ya kile kitu ambacho unakifanya kila wakati unalazimisha hivyo hivyo kinakuja kukulipa hapo baadaye, tena kwa wakati ambao hukutegemea kabisa. Unakuta hicho kitu kimeweza kukulipa ama kimeweza kuleta faida fulani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kukizingatia ili uweze kufanikiwa na kupiga hatua kubwa katika mfumo wa maisha yako, inatakiwa upunguze imani ambazo zinakuwa ni mbaya. Usiamini ya kwamba kila kitu ambacho ni cha mafanikio basi kuna ushirikina ama uchawi ama labda kuna nguvu fulani mpaka uweze kuwa nazo ndipo uweze kufanikiwa. Hapana. Hii ni kitu ambayo inaweza ikakurudisha nyuma, ikakuvuta shati na ukahisi ya kwamba kila aliyefanikiwa ni mchawi ama ni mshirikina. Sasa hii itakutengenezea mazingira ya kuweza kuishi katika hali ya umaskini Ama kuamini vitu ambavyo vinakuwa havipo, na mwisho wa siku ukajikuta haufanikiwi ama kupiga hatua fulani, na hii ni kwa sababu tayari unaamini katika ushirikina ama unaamini ya kwamba kila aliyefanikiwa ni lazima awe amepitia mazingira fulani ambayo yanakuwa na uchafu mwingi ama kuna vitu vingi vya ajabu ajabu. Lakini kumbe kimsingi wako watu ambao wanafanya kazi zao halali kabisa, lakini pia wanafanya vitu vyao muhimu kabisa na wanapiga hatua za mafanikio ama wanafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inatakiwa uweze kupunguza imani ambazo zinaweza zikawa ni mbaya, kwa sababu hizi zinaweza zikakuvuta shati nyuma ama zikakurudisha nyuma na ukajikuta unafeli katika kufanya kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako ama kile kitu ambacho unakiamini. Siku zote jitamkie maneno ya ushindi, siku zote jitamkie maneno mazuri, yatakufanya wewe uweze kupiga hatua mpya ama kusogea sehemu ambayo unahitaji. Lakini pia ukiona kwamba hauwezi kujisimamia katika mambo yako, inaweza ikawa ni katika swala zima la kiuchumi, katika swala zima la mwongozo wa kimaisha, ratiba na vitu kama hivyo, tafuta mtu ambaye anaweza akawa ni mentor wako ama msimamizi wako mzuri kabisa. Huyu anaweza akakutengenezea mazingira ya kukuongoza kwamba kwa wakati huu ufanye nini, kwa wakati huu uishi vipi. Ni sawasawa na wale mameneja ambao kimsingi wanakuwa wakisimamia kampuni ama wakisimamia mtu binafsi mmoja mmoja. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wakikupa mwongozo ya kwamba ufanye nini kwa wakati ama ufanye kipi ili kuhakikisha lengo na dhumuni linaweza kutimia katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo utakuwa umeweza kutengeneza mazingira yako binafsi ya kuhakikisha huyu mtu ambaye anakusimamia pia naye aweze kupata urahisi katika hali ya kukuongoza, katika hali ya kukupa ratiba, katika hali ya kukusimamia katika kazi ambazo unakuwa unazifanya ili uweze kutimiza malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuondoa kitu ambacho kinaitwa bahati mbaya katika mfumo wa maisha yako. Kama ni mtu ambaye unaamini ya kwamba kila kitu kipo ni kwa ajili ya bahati mbaya, kinakuja kwa ajili ya bahati mbaya, ama umekuwa ni mtu ambaye unatamka maneno haya ya bahati mbaya, kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri ni bahati mbaya na nini, hichi ni kitu ambacho kinazidi kukuvunja wewe moyo ama tunasema kinakukatisha tamaa. Usiamini katika bahati mbaya ama usiamini katika kushindwa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuamini katika ushindi zaidi ama katika hali ya kufanikiwa, na hii inaweza ikatengeneza mazingira mazuri ya wewe kuweza kupiga hatua katika maisha yako, lakini pia kuweza kuyaona mafanikio ama malengo ambayo unahitaji kuweza kuyatimiza katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini na ukizingatie na itakufanya uweze kupiga hatua mpya katika mfumo wa maisha yako, inatakiwa uweze kufahamu ni lipi jukumu lako ama ni kipi ambacho inatakiwa uweze kukifanya kwa wakati fulani ama kwa muda fulani. Asilimia kubwa wengi unakuta wakipuuzia muda ama nyakati ambazo inatakiwa waweze kufanya kitu fulani, wao wanapotezea. Sasa hii ni kitu ambayo inawarudisha nyuma ama inawafanya wasiweze kupiga hatua fulani katika maisha yao. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujua lengo lako ni lipi, kazi yako ni ipi, ili uweze kuipa umakini ama tunasema uifanyie kazi zaidi kuhakikisha unatimiza malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuandaa ratiba yako ambayo itakuwa imekamilika ama ambayo itakuwa imetengenezeka katika mazingira ya usalama zaidi, ili kuhakikisha unatimiza malengo ama dhumuni ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako kufuatana na ratiba ambayo inakuwepo na kuzingatia na kujali muda ambao unakuwepo. Hakika katika haya machache ukiweza kuzingatia mambo hata matano ama sita, utaweza kupiga hatua kubwa sana katika mfumo wa maisha yako. Hebu jaribu leo, kesho utakuja kunishukuru na utakuja kusema katika sehemu ya comment ya kwamba kuna hatua fulani ambayo imeongezeka katika mfumo wa maisha yako. Niseme asante sana. Kipindi hewani ni Siri na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kukutana katika vipindi vingine ambavyo kimsingi tutazidi kujifunza mambo mengi katika hali ya kuboresha maisha yetu, katika hali ya kuboresha mahusiano na vitu vingi ambavyo kimsingi vinakuwa vikiendelea katika chaneli hii ya DMendTV. Niseme asante sana, nikutakie kila laheri na Mungu akubariki na akutangulie katika mfumo wa maisha yako.